Ni kweli hakika, samahani, lakini hakika yangu mimi nilipotoka na habari ambayo kwamba nataka nikupe. Mfalme akawa makini, anamsikiliza Hudhud, namwambia nipatie habari uliokuwa nayo. Sema inni, hakika yangu mimi, wajadtu mraata, nimempata mwanamke, tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in walaha arshun adhim. Aya hii ikhwani fillah, mmoja wa ulama tafasir aitwaye Abu Ja'far ibn Jarir at-Tabari rahimahullah anasema ya kwamba inni wajadtu mra'atan tamlikuhum, yani tamliku saba, wa innama sara hadha al-khabaru lihudhuda udhran wa hujjatan li Suleiman. Shekhe huyu mweledi wa kuitafsiri Qur'an anasema ya kwamba hii maana yake ni kwamba anamiliki, kampata mwanamke anayemiliki Sabai. Sabai ni kijinchi chenye wafuasi. Kwa hiyo na bila shaka hii kwa Hudhud ndege huyu imekuwa ni udhuru na hoja kwa mfalme wake Suleiman. Hakuwa na wasiwasi mjumbe huyu, kupotea kwake nimerudi, lakini sasa najua habari hii itamgusa tu mfalme huyu na itaninusuru mimi nisiadhibiwe na yeye. Kwa hiyo ndege anamweleza habari ya ajabu. Katoka kijinchi kiitwacho Saba, pana mwanamke katika ufalme wa Balqis, lakini mwanamke huyu nimempata yeye na anaowaongoza wanaabudu jua pasi na Mwenyezi Mungu Subhana. Amewapambisha shetani matendo yao, basi wakakengeuka njia ya Mwenyezi Mungu, wakawa wao sio waongofu. Mfalme Suleiman alayhi salam, habari ile ilikuwa ni habari ambayo kwamba ni nzito, kuna kwamba kuna watu dini yao, itikadi yao, ibada yao wanaabudu jua, na ibada ya jua wanaoifanya ndiyo dini yao wao inayoongoza katika mambo yao. Sisi Waislamu na wanadamu tunalifahamu jua. Jua ni mojawapo ya viumbe vilivyomo mbinguni na ardhini. Na jua, ukubwa wake jua kwa mujibu wa tafiti za walimwengu ni milioni 1.392 kilomita urefu wake tu, na ukubwa wa jua ni mara 109 ya ukubwa wa ulimwengu, na urefu wa jua kutoka ardhini hadi jua lilipo ni maili milioni 90. Hebu tizama namna gani watu walivyoliona jua kuwa ni Mungu na wakalijengea dini na wakawa wao wanaliabudu na kulifuata. Kwa hiyo Mtume Suleiman alayhi salam papo hapo akaagiza wafuasi wake anaoongoza, yeye ni Muislamu, kapata watu wanaoabudu jua. Utizame Uislamu ni dini iliyokuja kuzishinda dini zote. Utizame Uislamu ni dini iliyokuja kuzisahihisha dini zote na kuzitia katika Uislamu. Ndipo saa nilikwambia mpenzi mtazamaji ya kwamba kabla sija kueleza Uislamu ni nini, tujenge taswira kamili ya kuzijua dini mbalimbali ambazo wanadamu wanaziamini.
Nisikutoe hamu na utamu wa habari hii na kisa hichi kitamu. Mtume Suleiman akapeana changamoto kwa wafuasi wake wa karibu, akasema, nani ambaye kwamba anaweza kuniletea kiti cha huyo mfalme, akimaanisha huyo mwanamke anayeongoza hao watu wanaoabudu jua pamoja na yeye, kabla hajafika hapa, sababu alimwandikia barua akamwambia, innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Kamwandikia huyu mwanamke barua, sema hakika barua inatoka kwa Suleiman na ni kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Basi musije kwangu, bali wewe mwanamke na wafuasi wako munaabudu jua, kujeni kwangu hali ya kuwa ni Waislamu. Mpendwa mtazamaji wa kipindi ukipendacho cha Ufahamu Uislamu, muabudu jua na wafuasi wake wakafanya mashauri, huyu anatutaka kupenda na kutopenda twende kwake, mnanishauri vipi? Ufalme wa Balqis na watu wake wa karibu wakaanza kumpatia nasaha na ushauri mbalimbali ya kufanya, lakini mwisho wa siku mwanamke huyu akaamua kwenda kwa mfalme huyu Suleiman alayhi salam. Sasa Suleiman anautumia Uislamu kuionyesha nguvu na usawa na usahihi na ustahiki wa dini hii ya Kiislamu kuliko dini zote ulimwengu mzima. Anapeana changamoto kwa watu wake wa karibu na viumbe wenzake wa karibu. Ni nani anayeweza kuniletea kiti cha mfalme kabla yeye mwenyewe hajafika hapa? Akasimama jini. Jini ni kiumbe aliyeumbwa kwa moto. Akasema, mimi nitakuletea kiti chake yeye kwa kasi ya kuinama na kuinuka. Naye mwanadamu akanyosha mkono na akasema, mimi nitakuletea kiti cha huyo mama, cha huyo mwanamke kwa kiasi ya kupepesa macho. Uislamu uliwawezesha watu hawa. Uislamu ulimwezesha Nabii Suleiman alayhi salam kumpatia nguvu, ukiita power ya uwezo wa kuweza kuyafanya mambo ambayo kwamba kimizani ya kawaida ya binadamu haiwezekani. Mwanamke anaingia kwa ufalme wa Suleiman na nchi yake, anaona kiti, anaulizwa kiti hiki ni vipi, unakifahamu? Anasema kiti hiki ni kama kile changu nilichokiacha kule katika kasri yangu. Kaambiwa basi hichi ni kiti chako wewe cha kifalme, nimekichukua nikudhihirishe namna gani dini yangu ya Uislamu ilivyo sawa na sahihi kimaana ya ufahamu aliyouandaa Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam. Mwanamke huyo na wafuasi wake wakaslimu, wakawa wao ni Waislamu. Kwa hiyo ibada ya jua ikakatika machoni mwa Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam. Lakini tukimwacha yeye Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam, basi moja kwa moja tutawaangalia watu wengine waliokuwa na dini zao mbalimbali wakiitakidi na kuzifuata na kuzitumikia dini zao, na wakihisi ya kwamba hakika wapo karibu na Mwenyezi Mungu.
Utaona ya kwamba wako watu waliokuwa wakiabudu mawe, mawe maalum ndiyo ibada yao wao ya kuabudu mawe. Kuna watu wametengeneza masanamu wakayaweka katika majumba maalum, wanayatembelea katika nyakati mbalimbali, wanayaangukia, wanayapomokea, wanayalilia, wanayataka msaada kimsimu wa jua, kimsimu wa mvua, kimsimu wa ukame, kimsimu wa njaa, kimsimu wa maradhi, kimsimu wa ukosefu wa afya njema. Lakini sasa watu hawa na dini hizi, hakika katika Uislamu ni mambo ya ajabu sana. Ni mambo ambayo kwamba Uislamu umekuja kwa lengo la kuwatoa watu katika kiza na kuwaleta katika mwangaza, kuwatoa watu katika utumwa na kuwaleta katika kuwa watu huru, kuwatoa watu katika akili isiyokuwa sawa na kuwaweka katika akili zilizo sawa, kuwatoa watu katika unyama na kuwaleta katika ubinadamu. Na ili nikujengee picha zaidi na zaidi, sina budi nikushike mkono uandamane nami mpenzi mtazamaji wa kipindi chako cha Ufahamu Uislamu, nikupeleke kwa watu waliokuwa wakiabudu mchana na usiku na wakiabudu masanamu, na ni vipi Uislamu ulikuja ukawa ni wenye kuwadhihirishia namna gani Uislamu ulivyo, ya kwamba dini zao hizo za mchana na usiku na dini zao hizo za kuabudu masanamu hazikuwa dini sahihi na dini zenye kuwafaa. Ili tufanikishe hilo, basi ungana nami nduguyo Umar Abubakar kwenye kipindi kijacho cha Ufahamu Uislamu. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.